Wow. Kanisa nakuja watu warembo. You have that. Ati nyinyi mnasababisha ni trend. Unajua mimi, I don't fear things. Mimi siogopai chochote. But you are beautiful. Si ni vizuri kumu appreciate. Are you umeolewa?
No?
Kai. Watu wanaachaga watu wanakaa hivyo wakiwa peke yake. Jameni, Rukia hajaolewa.
Njaitwa maokoto ya.
Wewe ni mali safi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Niambie. Amen.
Mimi ni mtu wa TikTok, nampenda Pastor Kanyari kupitia TikTok. Mimi si mgeni hapa kwa hii kanisa, nimekuwa nikikuja but nikatoka nikaenda Mombasa, nilikuwa na job ya hotel. Kwenda Mombasa nikapigiwa simu na landlord wangu, akaniambia mtoto wake amechukua vitu zangu ameuza juu ya ulevi. Nikirudi Nairobi nikapata kazi ndio hivyo hakuna. Nikasema pia maybe Mungu ako na reason because nilikuwa nafungua kazi mpaka Sunday. Nikaona hii Sunday acha niitumie kwenda church. Nikasema church yenye zaenda ndani ya pastor mwenye nafuatilia, pastor mwenye nampenda, pastor mwenye najua na muamini.
Makofi yangu wewe.
So nikasema tunajua Pastor Kanyari amesaidia watu wengi na tunampenda na tunampenda sana. Like Kanyari 2027. Si ndio? Niko na zawadi yangu yenye nataka kumpea ya hiyo 2027, na tusikuwe tuko hapa kwa sababu ya leo then kesho umeenda. Mimi kama Rukia nimeamua hapa ndo nitakuwa kila Sunday.
Makofi ya Rukia.
But hiyo ndo niko nayo.
Sio kidogo, hii ni kubwa. Wow, kai. Wow, makofi yake.
Pastor Kanyari in 2027.
Wow.
Tunamtaka Pastor Kanyari 2027.
Wow.
Wangapi tunasema tunamtaka Pastor Kanyari 2027? Sidhani kama kuna mwenye hajawahi msaidia. Ukuwe ni wa Nairobi, ukuwe ni wa wapi, kila mtu amemsaidia. So tumpende, tumkubali vile alivyo, kama vile yeye anatukubali vile tulivyo. Like kama Naipei hapa alimkubali. So kama yeye hachagui, mbona sisi tumchague, tusimchague? Kila mtu asimame na Kanyari 2027. Kama mimi tarehe 1 leo nimekuja na hii t-shirt kama gift yangu, na najua in the name of God hivyo ndio itakuwa.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Wow, very beautiful. Itanitosha, hii ni kubwa.
Itakuta?
Hata by the look at hii itanitosha. Kwanza nitavalia leo, unajua tunakula na wewe ofisi chakula.
Thank you, thank you.
Thank you. Leo tuko na wewe hapo nyuma. Sawa.
Niko.
Uko peke yako. Hauna mtu.
Sina mtu, mtu anaweza kuwa wewe anytime.
Kai. Wakamoto, mbona haucheki wengine wakicheka?
Then ningependa kumshukuru baby. Baby, please kuja. Mimi nilikuwa natafuta Facebook, like hii t-shirt venye nimeitoa, nimeteseka sana jana juzi nikitafuta picha smart yenye nitapata. Do you know kama huyu baby angekuwa roba angeniblock jana. Nimempigia like 20 times. Mpaka time nyingine namtext namwambia kama hutaki kunitumia hiyo picha si ukae. Akaniambia kai, Rukia mbona unaniongelesha hivyo, picha nakutumia. Ananiambia nataka nikutumie picha mzuri yenye itatoka ikiwa smart. But kwa sababu ni mtu mwenye amekaa kwa madhabahu ya utulivu na neema, Hakunichukulia like namsumbua because angekuwa ni mtu mwingine angeni block, but yeye alikaa akanitafutia picha yenye ni nzuri, ndio nikatoa hiyo copy, nikaenda mahali nilienda, nikaenda nikatafuta venye nitatengenezewa. So namshukuru baby, my God blessing you my dear, thank you so much. Asanteni.
Kununua peke yake. Wako kwa nyumba, sijui wako wapi. Uliza kama wako karibu wakuje. 120,000 shopping. Wanachukua hii, wanachukua hii, na ndio maana nafanya kazi na bidii. Monday niko kazi, Tuesday niko kazi. Saa hii kama ningekuja hapa niseme watu wangu walitumia shopping ya 120,000 na ni wewe unanipeaga, utasema Kanyari, biashara yako ya kukupatia pesa upelekee watoto, acha ikae. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Geukia jirani yako mwambie, fanya kazi usikuwe mzigo.